Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Anaitwa Rema all the way kutoka huko nchini Nigeria. Siku ya jana alikuwa na show pale Elements jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Amefanya balaa ambalo watu wengi nadhani hawakulitegemea kabisa. Kuna baadhi ya watu walimchukulia poa tu wakati anaingia, wakaona hawezi kujaza pale Elements, lakini kitu ambacho amekifanya sio mchezo. Lakini mimi sijashangazwa sana cause siku hizi naona Nigeria ni kama Tanzania tu, ngoma nyingi ambazo zinapigwa kwenye sehemu za starehe, nikiendaga naona ni zile Nigerian song, ni ngoma za Nigeria ndo zinachezwa sana kwenye sehemu ya starehe hapa nchini Tanzania. I don't know why. Sijui mziki wetu hapa Tanzania una vibe, sijui mziki wetu hapa East Africa una vibe kihivyo, lakini ngoma nyingi ambazo waga zinapewa nafasi ya kuchezwa kwenye sehemu za starehe naonaga ni ngoma za Nigeria, ngoma za wa South Africa na ngoma za wasanii wengine kadha wa kadha kutoka huko magharibi mwa Afrika. So Rema pia siku ya jana amefanya yake pale Elements, na watu wengi walishangaa baada ya kuona kila ngoma ambayo anaiperform basi watu wanaimba mwanzo mpaka mwisho, wakashindwa kuelewa kuna kitu gani hapa. Jamani, sehemu kama hizo, ngoma kama hizo zinachezwaga sana, so watu wengi wanakuwa wanazijua. That's why Rema alivyokuwa anaziperform watu walikuwa na vibe kama lote, walikuwa wanahitaji kuona performance live kabisa kutoka kwa msanii husika ya ngoma hizo ambazo wamezoea kuzisikiliza. Right now ni hitmaker wa ngoma ya Bima au Bad Boys, pia unaweza ukaita hivyo. Ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha muziki wetu hapa barani Afrika na Afrika nzima kwa ujumla. Lakini ana ngoma hiyo tu, ana ngoma kama Ginger Me, ana ngoma kama Dumebi, ndo ngoma ambayo kama unakumbuka ilimtambulisha rasmi kwenye kiwanda cha muziki wetu hapa barani Afrika. Sio kwamba ndo ngoma yake ya kwanza, lakini ndo ngoma ambayo ilimpa jina hapa barani Afrika na nje ya bara la Afrika. Ilikuwa ngoma kubwa sana. Ana ngoma kama Koni na ngoma nyingine ambazo wewe unazifahamu. So ni hitmaker wa ngoma nyingi sana. Huyu mtoto alizaliwa huko nchini Nigeria, alafu ni mtoto mdogo sana ambaye anafanya mambo makubwa, mambo ambayo watu wazima wameshindwa kuyafanya. Huwezi amini, amezaliwa Mei 1 mwaka 2000, na siku ya jana katikati ya show akatangaza rasmi kwamba kuna balaa linakuja hivi karibuni kati yake yeye na Diamond Platnumz. Msikilize hapa.
I'm so lit. Hey yo, I'm linking up with Diamond Platnumz, yeah? Very soon. Very soon. Very soon. Something with Diamond Platnumz coming soon. You feel me? Hey, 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 what we got next? I'm so lit. Hey yo, I'm linking up with Diamond Platnumz, yeah? Very soon. Very soon. Very soon. Something with Diamond Platnumz coming soon. You feel me? Hey, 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 what we got next?
Alafu nikwambie kitu, unajua hii show ilikuwa inasimamiwa na Clouds, and as you know Clouds na Diamond Platnumz ndio hivyo tena, jina la Diamond waga linapigwa X. Lakini tangu Rema anafika, jina ambalo au jina la msanii ambaye alikuwa anamtaja sana ni Diamond Platnumz, na kwenye show katikati kabisa ndio hivyo tena akamtaja Diamond Platnumz kwamba kuna kitu kinakuja hivi karibuni kati yake yeye na Diamond Platnumz. Labda ni kushauri tu, kama wewe una kimedia chako alafu hutaki kabisa jina la Diamond litajwe, basi msanii anapotoka nchini Nigeria, anapotoka nchini Ghana au anapotoka nje ya hapa East Africa, akija hapa cause wanakuwa hawajui wasanii wengi, wanakuaga wanaofahamu wasanii wawili watatu ambao wanafanya vizuri huko nchini kwao. So akija hapa usianze kumuuliza, kama hutaki kabisa jina la Diamond litajwe, usianze kumuuliza kwamba wewe msanii gani ambaye unamkubali hapa Tanzania. Usianze kumuuliza maswali hayo, kwa sababu utatajiwa jina ambalo wewe hutaki kulisikia, alafu itakuwa kasheshe. So jamaa amethibitisha kwamba kuna ngoma inakuja kati yake yeye na Diamond Platnumz hivi karibuni.
Nadhani umemsikiliza vizuri, na kama ulikuwa ufahamu, Diamond Platnumz ni msanii ambaye siku hizi anapewa heshima kubwa sana huko nchini Nigeria, magharibi mwa Afrika, South Africa na nchi nyingine kadha wa kadha, cause ana hits nyingi sana. And siku hizi wasanii kutoka nje ndo wanamtafuta yeye wamshirikishe, sio yeye awashirikishe, wao ndo wamshirikishe. So ngoma inaweza kuwa ya Rema amemshirikisha Diamond Platnumz na inaweza kuachiwa siku za hivi karibuni. Nigeria featuring Tanzania kwa mara nyingine tena.
Get in my room and you like a body they move like a love when they give me. Wale, kaga, after the room to the pilot, then make you post on my time. Love when they move in my eye. Say, me I no go bar. Me say, hey, hey. Well, say, Sakolo weko, Sakolo weko. You can't take one day,
Mbali na taarifa hiyo ya Rema, pia as you know, siku mbili zilizopita ilikuwa na Oktoba 2, Wolper alizua kizaazaa. Hii ni baada ya kufukua kidogo mambo ambayo watu wengi tulikuwa tumekwisha kuyasahau. Ilikuwa ni interview ya Harmonize aliyoifanya pale Times FM. Kipindi hicho Lilomi alikuwa Times FM, so alifanya interview na Harmonize, na Harmonize kuna kauli ambayo aliwahi kuiongea kwamba Diamond Platnumz ni namba moja, hiyo ufe ufufuke ukatae ubishe, lakini Diamond Platnumz ni namba moja, alafu wasanii wengine ndo wanafuata. Kuhusu namba mbili, jibu lake kidogo alikuwa specific, lakini alisema kwamba namba moja ni fixed kabisa kwamba Diamond Platnumz ndo yupo, alafu wasanii wengine ndo watafuata. Naomba nikuwekee hapa hiyo video clip uisikilize vizuri, alafu nitakuwekea ujumbe ambao Wolper ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti hiyo video clip. Msikilize hapa.
Mimi sijui, lakini nafasi ya kwanza Diamond. Hiyo ufe ufufuke kama hutaki Diamond.
Akitoka yeye.
Akitoka.
Then akaandika ujumbe ufuatao: hapa nipo zangu natafuta caption ya kumuishi star wangu namba moja. Nimekufa nimefufuka bado sijapata caption. Acha niende Google maana za Kiswahili zimeshaandikwa sana jamani. Post inayofuata au next post, na posti lipicha limoja la Kiyahudi kali sana la baba yake mtoto msaliti Snake ndio jina lake. So anamuita Harmonize kwamba ni msaliti na anamuita ni Snake, yani nyoka. Ni tabu tena ni tabu kweli kweli. So huo ndio ujumbe ambao Wolper ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. According to yeye, Diamond Platnumz ndo msanii namba moja hapa East Africa, au ndo star namba moja hapa East Africa na Afrika nzima kwa ujumla, according to maneno ya Wolper, sio maneno yangu mimi Dosimba. So nilikuwa nahitaji kujuza hizo taarifa mbili kwamba kuna ngoma mpya inakuja kati ya Rema, msanii kutoka huko nchini Nigeria, na nguli wa muziki huu wa Bongo Flava kutoka hapa East Africa, namzungumzia Diamond Platnumz. Kitu ambacho unatakiwa ukifanya ni kukaa kwa kutulia. Yaani wewe kaa kwa kutulia, usubirie ile udude. Uwezo wa Rema sidhani kama kuna mtu aufahamu. Rema ana uwezo mkubwa sana, ana uwezo mkubwa sana kuanzia kwenye kuandika, au ukija kwenye kuimba, kwenye video pia ana experience kubwa right now. Ni msanii ambaye ana muda mfupi lakini hawezi kupotezwa kirahisi kwenye kichupa. Tumemzoea Diamond Platnumz ni mtu ambaye ukifanya naye video basi lazima upotee. Lakini Rema pia ana uzoefu mkubwa, ana utunzi mzuri, ana melody kali, so tutegemee ngoma kali kutoka kwa Rema featuring Diamond Platnumz, na mzigo according to Rema unaachiwa siku za hivi karibuni.
Body they move like a love when they give me. Wale, kaga, after the room to the pilot, then make you post on my time. Love when they move in my eye. Say, me I no go bar. Me say, hey, hey. Well, say, Sakolo weko, Sakolo weko.
Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time.